Lakin ma uridu an ukhbiraka bihi, ninachotaka nikuambie, anna mustakbala dunia kidhba, mustakbali wa hapa duniani ni uongo. Hapa duniani ndoto za duniani zote ni uongo, hazifikiwi. Ad-dunya umlatun zaifa, dunia ni pumbazo ambalo ni lenye kuondoka, wala halichukui muda mrefu, linaondoka linaisha. Sasa kwa sababu dunia ni yenye kuondoka, yatakikana uangalie mustakbali wako. Mustakbali wako ni akhira, dunia ni uongo mtupu. Lidhan almustakbali alhaqiqi yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo mtu mali yake haitamnufaisha, watoto wake hawatamnufaisha chochote, isipokuwa yule atakayeenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo uliyesalimika. Umetafuta sana dunia, umelimbikiza mali nyingi, hazitakunufaisha. Umezaa watoto wengi, hawatakunufaisha, isipokuwa moyo uliyesalimika, moyo uliyetenda matendo mazuri, moyo uliyemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndiyo yatakaye kusaidia wewe, hayo matendo mazuri. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali, watoto ni mapambo katika maisha ya dunia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban, yalobakia katika matendo mazuri hayo ndiyo bora mbele ya Mola wako, na hayo ndo yenye thawabu. Wa khairun amala, na ndiyo matarajio bora ya kukupeleka wewe kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu mali mtu ataiacha, watoto atawaacha, na Allah akasema hakuna siku iliye mbaya kama mtu kukutana na familia yake kama siku ya akhira. Allah akatuambia yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi, siku ambaye mtu atamkimbia kaka yake, atamkimbia mama yake, atamkimbia baba yake, atamkimbia rafiki yake, atawakimbia watoto. Kila mmoja siku ile ana jambo la kumshughulisha. Watara nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Utawaona watu wamelewa lakini si walevi, hata kamwe hawajui hata ladha ya pombe ilivyo. Ladha tu ya pombe hawaijui, ila ni adhabu ya Allah ya siku ile ndiyo itakayewafanya waonekane katika hali hiyo. Imamu Nawawi na wengineo rahimahumullahu ta'ala katika wanawachuoni wanasema ma fi yawmin ashaddu min dhalika al-yawmi alladhi talqa ma'abnika, hakuna siku ambayo ni nzito kushinda ile siku ambaye utakutana na mtoto wako au zaujataka au mke wako au akhaka au kaka yako au abaka au baba yako. Unaiogopa sana ukimuona mtu anayekufahamu na we unamfahamu, hilo ndo balaa zaidi kuliko yule usiyemfahamu, kwa sababu yawezekana kuna baadhi ya hukuki zake hukuzitekeleza. Yawezekana hukumwamrisha asimamishe swala, hukumwamrisha atoe zaka, hukumwamrisha asome Qur'ani, hukumwamrisha aswali, afanye mambo mengine ya kiibada. Siku ile wewe utakuwa ni mwenye kuulizwa, maswali yanarudi kwako ambaye ulikuwa ni mchunga. Haijawa siku nzito kama ya yule mtu ambayo istaraahu Allahu ala raia, Allah amemmilikisha raia wa kuwachunga, kisha akapoteza haki za hao raia. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na za jamaa zenu kutokana na moto.
Kuna wapo watu ambaye maswali yatakuelekea wewe, lazima utaulizwa. Utaulizwa wewe kwa nafsi yako, lakini bado utaulizwa na ya watu wengine.